Na moja kwa moja ninaposema kwa habari ya kiti, tutaenda kuona kwenye kitabu cha Wafalme, tukianza kwanza na ile kitabu cha Zaburi 132 na mstari wa 12, akasema, wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha watoto wao, nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Hey, Daudi anasema wanao wakiashika, toa wanao ukiashika. Wewe hapo unayenitazama, maagano ya Mungu na shuhuda atakazokufundisha wewe na uzao wako mtakalia hicho kiti cha baraka milele na milele, na hakuna mtu wa kukutoa hapo. Na leo ninaenda kukutamkia baraka mahali ulipo. Nataka nikwambie Mungu bado yuko pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kumwinua mtazamaji huyu ambaye amepita kwenye mapito kwa sababu ya ile nafasi aliyoko nayo, kwa sababu ya kiti chake kilichojaa baraka, wakamwondoa wakamketisha mahali pasipokuwa na kitu. Bwana Yesu, ninaenda kurejesha, narejesha vitu vyake, narejesha hazina zake, narejesha kwa jina la Yesu. Popote pale ambapo adui alimvizia akamtoa kwa hila, naenda kumrejesha tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu zako Yesu zikamuimarishe tena, ukakaze kumpenda Mungu naye atakupenda, na utakaa kwenye hicho kiti.